Na Wetangula ili maneno ikuja hapa. Mapenzi yenu ni kwamba tukimaliza isikuja hapa Bungoma, si uongozi ikuja hapa Bungoma ama namna gani? Mlaudra kweli eh? Nyenye mwame wana mwame Bungoma wamanya Bungoma Weta amewa Didmus wamewa ena Makelo amewa. So si mnataka hii kitu ikuja hapa? Engo engo maino mnaita wapi hiyo nyimbo ya kuimba ya Kibukusu ni dance muone. Na mimi nataka wamama mchangamuka hapa.
Lelo, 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 lelo. Shika, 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 shika.
Nikiita.
Shikilia hapo. Kuja, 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 kuja. Shikilia nani? Faruku. Mwapenda nani? Faruku. Bungoma mwapenda nani? Faruku. Bungoma mwapenda nani? Faruku. Ni nani mchapakazi? Faruku. Kijana mchapakazi. Faruku. Kijana mchapakazi. Faruku. Mwapenda maendeleo. Faruku. Si mwapenda nani? Faruku. ICHUNGWA mwapenda nani? Faruku. ICHUNGWA mwapenda nani? Faruku.
Tukiongozwa na Mheshimiwa Faruk, na sisi tuko na bahati kwa sababu Mheshimiwa wetu Didmus amekuwa na maono ya kusema tunataka kufanya empowerment ya wakina mama. Na wale wageni mmekuja hapa, hii shule ndio mimi nilisomea primary school, hapa ndio nyumbani. Kwa hivyo nikiwa hapa niko nyumbani kabisa, na niwakaribishe ambapo leo kuna wageni kutoka Ukambani, kuna wageni kutoka Kisii, kuna wageni kutoka Kenya mzima. This is the face of Kenya. Vechile kuba yete fwefwe bamaye kuba kureko chilingi mumufuko ita. Na hawa mama wanajua mahali safari tulianzia. Kwa male ita malaundi kuliko kuchale hii. Ukiona vile wameng'ara hivi, mkono yangu iko hapo. Na wako katika kaunti mzima, lakini leo tuko Kimilili. Na mambo kama kwa kalaba tofauti. Muliko amano ni mcheka busa muliko khilaza paka busie. Na hata kabla sijasema mengi, nataka nione wale ambao wamepokea, kwa sababu niko na salamu za Mheshimiwa Rais William Ruto. Wacha tuone. Na mtaona sauti yake saa hii. Nikimalizia ndinacho. Ndinacho. Chifu Manga ida. Na hii pesa tukisanya hivi wakina mama, nataka tufanye investment ile iko mzuri. Na safari hii ambayo tumeanza, mmeona wabunge wamekuja hapa. Kumekuwa na wengine pia wanaanza kusafari yao. Kivumbi sasa imeanza ya 2027. Malaza ya kupange njeta. Mimi ni lakini naona mbali. Kivumbi imeanza sasa, hii safari vile mnaona ndio imeanza ya kwenda mbele. Na sisi watu ya Bungoma lazima tupige hesabu vile tulipiga last time, ili tukue kwa serikali mbabolanga esi lazima efwe, lakini sisi rifwiranga mumafwi esi ngesifwiranga efwira mumabere esese efwira muchota. Mimi nakufia kwa maziwa. Na tunataka kuambia wale wengine, wale ambao tunashindana nao kwamba sasa kivumbi mtaona ile moto kalikali. Mkiona hao wamekaa hapa ni vijana ambao barubaru, na hii safari sasa tunaenda, na mimi nitakuwa na coordinate upande huu. Tuko pamoja, sababu tuko na viongozi wengi. Mimi nimekuja kuwakaribisha, nitarudi pengine kumalizia, lakini kabla sasa sijasema mengi, nataka nitoe harambee ya Mheshimiwa Rais. Na nyinyi wa mama mnakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais amewahi kutoa mchango kwa group yote. Ile pesa yenu shilingi milioni 3 iko sawa Ulimo Bank. Na leo Mheshimiwa Rais wapi? Mheshimiwa Rais amenituma kusaidia vikundi hivi ambavyo vimekuja hapa siku ya leo na shilingi milioni 3. 3 million, shilingi milioni 3. Abasa kakuzima. Seka kuzima. Na mimi kusindikisha Mheshimiwa Rais yangu nasindikisha na shilingi 500,000, 500,000 ya kusindikisha Mheshimiwa Rais. Biashara vikhuyeteko ili tupunguze umasikini turudishe huko nyuma. Na huyu Mheshimiwa Faruku pia ni rafiki yetu. No mundu nakhwakala khumukongo nakhubola wesinja kale khumbulolo cha wiyakalile khwisisi. So mwakala hapana sema wakati wewe umeniakala kwa mgongo, sasa wewe enda kwa kwisisi. Hapana namna hiyo. Naona wakati ikifika tukikuja hapa tutakuja kuwauliza twende pamoja. Kwa hivyo nataka tuanze.
Sasa niendelee tu sasa.
Niendelee.
Yes.
Niite nani sasa? Niite nani? Oh, okay.
Huyu Makelo anatosha atoshi? Wapi vikelekele yake basi? Mheshimiwa Didmus Barasa, mbunge wa hapa, mnamjua? Yeye amepea kina mama 500,000. Mheshimiwa Speaker wetu wa National Assembly, Baba wa Roma, wapi vikelekele ya Baba ya Roma? Yeye pia amesema Kimilili oye, amewapatia 500,000. Mimi kwa sababu ndio mtu ya Didmus hapa, si ndio? Nyinyi mngependa tufanye kazi pamoja ama tutengane? Tutengane, sio? Na tumwambie ule mkabila aende. Mnataka kubaliana tufanye kazi pamoja ama tutengane? Pamoja kabisa. Twende mbele kabisa. Sasa mimi huyu Didmus alinitembelea na nikasema sitarudi nyuma, nitarudi nifanye kazi na nyinyi. Nimempatia Didmus 500,000. Sasa niite Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Hiyo vitu hiyo maneno ya basi wacha hiyo. Hebu tualike wa mama oye. Tualike Mheshimiwa Kimani Ichung'wah kwa makofi.
Watu ya Kamukuywa hamjambo? Wachana na watoto, tumeona mambo ya basi hiyo tutapangana. Si ndio? Si watoto ni wetu? Si wanajengewa shule ya maana? Hebu tumpigie Didmus makofi. Huyu mjumbe wenyu Didmus ni mtu ya bidii. Unajua wakati Mheshimiwa Didmus tulikuwa tunakuja, mimi nimeuliza kama hii ni shule ama ni university iko hapa. Fika naona ni Kamukuywa Comprehensive School. Si huyu Didmus anafanya kazi ya maana? Muna Didmus anafanya kazi ya maana. Aendelee, aendelee. Aendelee asiendelee. Aendelee. Haya ni sawa tu, wachana watoto, si Didmus anashughulikia na watoto wapate basi. Shule kama hii inafaa kuwa haina basi, ni lazima washughulikie wapate basi. Na si tuko na mbunge wa maana, tumpigie Didmus Wekesa Barasa makofi. Na ndiyo maana tumekuja kuungana na yeye kusaidiana na wamama na wafanyi biashara wa hapa Kimilili, si ndio? Nimshukuru na pia nishukuru gavana wetu kwa nguvu sana ambaye anafanya term ya pili na ikiwemo kutujengea soko hapa Kamukuywa. Hiyo ndio kazi ambayo tuliwaahidi wakati wa kampeni.
Na sababu governor already soko ya hapa Kamukuywa anajenga karibu inakamilika. Hiyo soko ni soko ya kisasa, iko na stalls ama maduka, watu wanachomeka na jua ama kunyeshewa na mvua. Kuna soko zingine Misikhu na iko soko kuu inajenga. Nimetaja hiyo ya Kamukuywa ambayo Gulu iko soko, Chwele iko soko kubwa ya karibu milioni 300 inajengwa. Na hayo masoko yanapoendelea kujengwa, hatutaki watu watoke sehemu zingine waje wachukue maduka hapo, sababu wako na pesa kwa mifuko na mtu wa hapa Kamukuywa hana pesa ya kuweka duka. Kweli si kweli? Na hiyo ndio kazi inatuleta hapa ya empowerment. Tuhakikishe mama mboga, kijana wa bodaboda, mchuuzi ndogo ndogo yule hoka mwenye anatembeza tembeza mali yake amebeba, ndiye atakuwa mwenye stall ama mwenye duka kwa hizo masoko za kisasa za ghorofa. Na hiyo ndio kazi inatuleta kwa empowerment program, ili tuhakikishe wafanyi biashara wetu wadogo wadogo wale walikuwa pale bottom tumewapeleka up, si ndio? Si tulikuja wakati wa kampeni tukasema agenda ya William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza ni ya bottom, ati tukaambia ni bottom. Si bottom ilikuwa pale kwa soko ya kutandika, soko mtu ananyeshewa, soko watu wanachomeka na jua, wanapigwa na vumbi. Tukasema masoko yatakuwa ya kisasa, ya kifahari, masoko hata ya ghorofa kama yale yanajengwa, iko na maduka, iko na cold storage. Chakula ikibaki jioni hakuna kung'ang'ana naye, unaweka pale kwa fridge, kwa cold storage room. Kesho unaamkia chakula bado iko fresh, unaendelea na biashara. Na hiyo maduka ndio tunasema haifai mimi nitoke Kikuyu ama nitoke Nairobi sababu niko na pesa nije hapa Kamukuywa isemekane mimi ndiye mwenye duka hapo. Hiyo duka iwe ni ya mama hapa Kamukuywa. Na hiyo ndio kazi inatuleta, tuchangishe pesa wamama wa hapa Kamukuywa, wamama wa Bungoma, soko ya Chwele ikiisha pia wawe ndio wenye maduka na wako na stock ya kutosha ya kuingia kwa hiyo.